Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaulize swali, hasa nyie wanaume ambao mmezaa nje ya ndoa, mna watoto wako nje. Sasa iko hivi, imagine una mtoto kule Ifakara, unapigiwa simu na mzazi mwenzio kwamba mtoto kalazwa hospitali ya mkoa au hospitali ya Santa Francis. Kumbe wewe pale hospitali Santa Francis una ndugu yako yupo hapo hapo hospitali. Unamwambia yule mwanamke au mzazi mwenzio, kuna mtu yupo hapo atakupigia simu, nimempa namba yako, yupo hapo hapo, ni nesi katika hiyo hospitali, aje akupe msaada wa karibu, sababu yeye ni mwenyeji hapo. Mtu basi yule mzazi mwenzio anakujibu, ina maana huniamini? Kama unaona na kuongopea, basi usitume chochote kile, nitamuuguza mwenyewe mwanangu. Maisha mema, jioni njema. Mwisho anakublock, simu yako imeblokiwa. Kila ukipiga simu unaambiwa simu unayopiga kwa sasa haipatikani. Haya, umeona isiishie hapo, kwa kuwa bado unampenda mwanao na umeambiwa mtoto wako anaumwa. Unaamua kutuma sasa picha na jina la mtoto na jina la mama kwa huyo nesi. Mtu anakwenda katika rejista ya siku hiyo, katika wagonjwa wote walioingia hospitali na waliolazwa hadi siku 3 nyuma, haoni majina yote, haoni jina la mwanao, haoni jina la huyo mkeo kama muuguzi, wala picha ya huyo mtoto uliompa haioni. Je, wewe kama mzazi, hivi huyo mtu utamfikiriaje? Naomba ushauri, naomba comment. Wote mliosikiliza mada hii, naomba mnipe ushauri, maana kuna wengine wanapata tabu katika. Je, tumwambieje? Tufanye nini?